Wangefanya utaratibu wa kuondoa swala la ukadiriaji, badala yake kila mtu akawa na kiwango chake cha kulipa kwa mwaka, yaani kama jinsi ambavyo wakati tunakwenda tunatoa ile ya miezi mingapi, ile miezi minne, yaani inakuwa ndiyo kodi ya moja kwa moja, kwa sababu TRA wapo wawatembelee wafanyabiashara, kila mmoja ajue, ajulikane kwamba mtaji wake uko na kiwango gani na anatakiwa alipe shilingi ngapi kwa mwaka.
Vipi kuhusiana na biashara ambazo zitakuwa zina mabadiliko? Kwa mfano, mwaka huu inaonekana mzunguko wake uko kwenye 100, lakini baada ya kuondolewa kwenye vati ikapanda kwenda 200. Hawa tutawachukuliaje? Watarudishwa tena kwenye vati au itakuwaje? Lakini la pili ni juu ya repayment kwa hawa ambao watakuwa wameondolewa kwenye mfumo, pengine labda wanadai madai kutokana na ujazaji wa vati, wao malipo yao yatakuwaje, na wale ambao watakuwa na penalty?
Katika ziara yetu hii tupo tunaelimisha mabadiliko ya sheria ya mwaka huu yaliyofanyika huko Dodoma. Tunataka wateja wetu yafahamu ili waweze kufanya shughuli zao vizuri na kulipa kodi zao sawa sawa. Mabadiliko hayo ni mengi. Kwa mfano, kwa haraka haraka, kuna bidhaa ambazo zimetolewa ushuru wa forodha. Kwa mfano, sasa hivi sheria ya mwaka jana ilikuwa inamtaka mpangaji wa nyumba kuzuia 10%, lakini kutokana na usumbufu ulioonekana kwa mpangaji kwenye nyumba za makazi, sasa jukumu hilo limehamishiwa kwa mwenye nyumba mwenyewe.
TRA tuna usiri mkubwa. Mfanyabiashara yoyote ambaye atatanzwa na kitu chochote ambacho kinahusiana na kodi anakaribishwa kuwaona ma managers. Kila kitu tutakiweka siri, haitakuwa na matatizo.